Tawala Kenya, tawala.
Kwa kipindi cha zaidi ya robo karne, rais mstaafu wa Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi alitawala siasa za Kenya na wengi wakambatiza jina la profesa wa siasa kwa namna alivyoweza kukabiliana na wapinzani wake.
Mimi siwezi kufikiri kwamba watu hao wote wananipenda, nitakuwa mjinga.
Daniel Toroitich Arap Moi aliingia madarakani mwaka 1978 baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Ongoza vyema.
Huu ulikuwa ushindi wake wa kwanza siasani baada ya kuwapiku wandani wa Kenyatta na hatimaye kukalia madaraka.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwanzoni mwa utawala wake, Moi aliwataka Wakenya kuungana naye katika ujenzi wa taifa kwa kutumia kauli mbiu maarufu ya Nyayo. Wakati huo Moi alikuwa maarufu sana na nchi ilikuwa na maendeleo.
Kwetu wa Kenya, nani hajui fimbo ya Nyayo?
Kwa miaka minne tangu Rais Moi achukue madaraka, njama kadhaa zilipangwa dhidi ya serikali yake. Njama hizo zilipangwa na wale waliotatizika na Moi kumrithi hayati Mzee Kenyatta. Mwaka 1982 njama za kuipindua serikali ya Moi zilikamilika, huku wapangaji wakitaka kufanya hivyo wakati Rais Moi atakapokuwa akihudhuria mkutano Umoja wa Afrika AU huko Libya. Agosti mosi mwaka 1982 saa 9:30 usiku, milio ya risasi ilisikika katika kambi ya kijeshi ya Embakasi, hatua ya kwanza iliyodhihirisha mapinduzi ya kijeshi. Jeshi la anga lilifanya mashambulizi sehemu kadhaa na kuteka jumba la shirika la utangazaji la Sauti ya Kenya VOK, huku likimshinikiza mtangazaji kutangazia taifa kuwa serikali ya Moi imepinduliwa. Polisi walitakiwa wawe raia na watu wasiranderande mitaani. Kenya ikazizima, huku hofu na mauaji zaidi yakishuhudiwa. Kwa muda wote huo, mkuu wa jeshi la ardhini Kamanda Mahmoud Mohamed aliandaa jeshi lake kuikomboa serikali, na hatua ya kwanza ikawa kuvamia jumba la VOK na kutangaza kuwa serikali ya Rais Moi iko imara. Majira ya saa 12 jioni, Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alijitokeza kwenye televisheni ya taifa na kueleza kuwa serikali yake iko imara.
Mimi nikiwa amiri jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi.
Daniel Toroitich Arap Moi kwa mara ya kwanza akafahamu kama angeendelea kuwa mkarimu kwa watu wenye nia mbaya, basi serikali yake ingesambaratika. Kwa mara ya kwanza Moi akaamua kuchukua udhibiti wa serikali yake yeye mwenyewe, huku akitumia nguvu kuzima uhuru wa raia pamoja na siasa. Kilichofuata kikawa kuongezeka kwa ukabila, ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji ya kiholela. Neno Nyayo likabadilika sana kutoka neno la kuchochea uzalendo hadi kwa neno la kuogopewa. Kumbukumbu ya nyumba za siri za mateso kwa raia na waliodhaniwa kuwa maadui wa serikali zingali alama ya fedheha ya utawala wa Moi. Kufikia mwaka 1990, Rais Moi alikuwa ni kiongozi asiyependwa. Mbali na kuwekewa vikwazo vya kimataifa, Bwana Moi aliwekewa shinikizo kukubali mfumo wa vyama vingi vya kisiasa na kuweka ukomo wa muhula wa urais, lakini badala yake serikali yake ilijibu hoja zote hizo kwa polisi waliojihami kuwashambulia viongozi wa upinzani pamoja na wafuasi wao. Hatimaye Rais Moi alisalimu amri, lakini kutokana na upinzani uliogawanyika alishinda uchaguzi mara mbili mfululizo mwaka 1992 na 1997.
Msururu wa kashfa za ufisadi zikaharibu kabisa sifa za serikali yake. Mojawapo ya kashfa kubwa ilikuwa ni ile ya Golden Bag iliyokuwa ya mabilioni ya dola, ambapo ilihusu biashara ghushi ya kusafirisha nje dhahabu. Licha ya Rais Moi kuhusishwa moja kwa moja na kashfa hiyo, mwenyewe alikanusha madai hayo.
Rais wa Kenya, sote tunaimba
Mteule Moi, kwa furaha tele, kwa kuchaguliwa tena kuongoza nchi ya Kenya.
Sura nyingine aliyoipenda na ikampenda Rais mstaafu Daniel Arap Moi ilikuwa ile ya kuonekana ama kusikika katika taarifa ya habari kila siku, ambapo wananchi walijua alipokwenda kanisani, alipohudhuria mnada wa mbuzi, aliwateua na hata aliwatengua. Alama nyingine maarufu katika utawala wa Moi ni maziwa ya Nyayo, mpango wa lishe aliouanzisha kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, shabaha ikiwa kukabili utoro. Kila Moi alipofanya ziara, masomo yalikatishwa na wanafunzi kupangwa mstari na kumwimbia rais alipokuwa akipita.
Kwe kwe kwe
Kwekwe shambani mwa Nyayo na zilimwe, wanaocheza na uhuru wangamize.
na zilimwe
Eko kwa mpendwa Rais Baba Moi.
wangamize kwekwe
Kwekwe shambani mwa Nyayo na zilimwe, wanaocheza na uhuru wangamize.
na zilimwe
Eko kwa mpendwa Rais Baba Moi.
wangamize. Ukiongozi,
Tumikia wananchi vyema, tumikia wananchi vyema, misingi yao ya kisiasa, misingi yao ya kisiasa.
ukiongozi bila kujali, bila kujali kwe kwe kwe
Kwekwe shambani mwa Nyayo na zilimwe, wanaocheza na uhuru wangamize.
na zilimwe
Eko kwa mpendwa Rais Baba Moi.
wangamize kwekwe
Kwekwe shambani mwa Nyayo na zilimwe, wanaocheza na uhuru wangamize.
na zilimwe
Eko kwa mpendwa Rais Baba Moi.
wangamize. Wasiotosheka,
Waitafute Kenya yao, waitafute Kenya yao, waende wakaitawale, waende wakaitawale.
wasiotosheka za michafuko, za michafuko kwe kwe kwe
Kwekwe shambani mwa Nyayo na zilimwe, wanaocheza na uhuru wangamize.
na zilimwe wangamize
Eko kwa mpendwa Rais Baba Moi.
kwekwe.
Shangilio,
Harambee na Nyayo,
mwito unavuma pembe zote Kenya, eko kwa rais kwa kuanzisha mwito wa Nyayo, eko kwa rais kwa kuanzisha mwito wa Nyayo.
mdogo kwa mkubwa.
Wakati muda wake wa kuondoka Ikulu ulipofika mwaka 2002, Moi alijaribu kulazimisha Uhuru Kenyatta kumrithi, lakini Uhuru aliyeonekana kama kibaraka wa Moi alishindwa vibaya na upinzani ulioungana chini ya Mwai Kibaki. Na wakati akikabidhi madaraka Bwana Moi alidhihakiwa na kufanyiwa mzaha na umati wa watu waliokuwepo kushuhudia akiondoka madarakani, lakini aliishi na hatimaye kushuhudia Uhuru Muigai Kenyatta kuwa rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya.
Fimbo ya Nyayo yatuongoza kwenda mbele.
Hayati Daniel Toroitich Arap Moi atakumbukwa kwa upendo na heshima kubwa, lakini kwa walioteseka nyakati zake watamsahau yeye na sifa zake kabisa.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamehe.
Kueleza fitina fitina yote, rumors na kadhalika, kwa sababu watu hawa ambao na kuna ruka ruka kichwa wanaeleza uvumi. Hata anasema Moi mgonjwa, mgonjwa wapi? Kuja hapa. Wewe ulizungumza na nani alafu ukajua Moi mgonjwa? Mimi mzima nataendesha nchi hii siku ile, kama nataka kuendesha angojee siku yake itakapofika. Lakini lililoko kwangu ni kwamba twende mbele na msingi wetu ni Mwenyezi Mungu, na sisi ambao tunataka Kenya ya amani, tusiwe watu wa kueneza ubongo. Hata wengine kusema hii nitafanya, nasimama kama vile mambo Yanatakikana kuunganisha watu wa Kenya. I'll be the last to divide Kenyans.
Juhudi zake huleta maendeleo. Wakenya wengi wakaajiriwa. Aroko Kaye akiwa tusi wa Kenya huleta fujo, watu wakauana.
101.7